Ambapo anaendelea kufuatilia matangazo ya ligi kusoka Tanzania bara, uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam u tayari kwa kila jambo. Mapema mapema tu mashabiki mbalimbali ambao waliweza kujitokeza na kufuatilia mazoezi wakati wanasubiria game lile ama mtanange uweze kuanza, na kawaida huwa ni wa pande zote mbili. Ni ndugu hawa, ni marafiki, ni majirani, lakini yote kwa yote ni watani, na kawaida watani huwa kwenye shughuli zote, hata za masikitiko huwa wanafika na kujibebisha pia kumo umo umo, na mambo pia akiwa yanaendelea hapa na pale, ni katika kuhakikisha tu kwamba mambo yanakwenda vizuri, na wengine wakinunua uzi mpya ndio kwanza unatolewa lebo hapa uwanjani kuhakikisha tu kwamba na yeye anafanana na wenzake, anaona kama ataonekana sio sio hivi, lakini katika kuhakikisha tu kwamba anafanana na wengine, basi anakuwa analazimika kupata jezi, lakini wengine wakituliza tuliza mafundi fundi ambao wanafunga funga nyaya tumboni watulie. Mboto kama kawaida huwa hakosekani, hasa timu yake wananchi inapokuwa uwanjani lazima awepo.
Naitwa Pascal Kabombe, ni mtangazaji wa hapa Azam TV na mara nyingi nakuwa nipo uwanjani zaidi kutokana na kazi yangu ya kutangaza mpira, kwa nakuwa kwenye viwanja tofauti tofauti. Msimu uliomalizika ambapo Simba ameibuka kuwa bingwa msimu wa mwaka 2018-19, nimetangaza mechi nyingi lakini zipo chache nazikumbuka. Nakumbuka mchezo kati ya Yanga dhidi ya KMC. Yanga akipata goli la jioni kabisa la Faisal Salum Abdallah Feitoto, ilikuwa dakika 89 kabisa, kati matokeo yalikuwa ni bila bila, watu bila kutegemewa, na Yanga wanapata goli, wanaibuka na ushindi. Ilikuwa ni moja kati ya moment ambazo nazikumbuka sana kwa sababu mpira wenyewe ndio ulikuwa unamalizikia, lakini ghafla binivu Feitoto anapata free kick nje kidogo ya 18, Yanga wanapata goli. Kwa ilikuwa ni unapokuwa unatangaza goli dakika za mwishoni mwishoni kidogo kunakuwa kuna hamasa hamasa hivi, na wewe kama mtangazaji unajikuta unahamasika zaidi.
Yuko Faisal Salum pamoja na Mateo Anton wamevuka maji, watavusha na huo mpira, tuone. Faisal Salum Abdallah Fei Toto Toto ajigijigiji jioni kabisa, jua limekuchwa limezama na kuzamia likiwa limekuwa la jekundu jekundu hivi kwamba nuru yatoweka, vumbi ni ghafla. Yanga wanarejea mchezoni dakika 89. Faisal Salum Abdallah anaitanguliza Yanga dakika za jioni jioni.
Kumbuka pia mechi nyingine ya Yanga kati ya zile ambazo nimetangaza, Yanga akapata goli lililofungwa na Makambo, lakini kutokana na kazi kubwa ambayo alifanya Mrisho Ngassa ya kuwakimbia mabeki, kuwatoroka katika nafasi ambayo angeweza kufunga hata yeye mwenyewe, lakini akaamua kupiga cross kwa Makambo na Makambo akamalizia. Hii ndio goli ambalo lilifungwa na Makambo, hapo ndo sababisha Makambo mwenyewe akanitafuta kuniuliza, bana wewe ni Mkongo? Nikamwambia hapana, mimi si Mkongo. Ni katika ule muhemko tu wa kutangaza nikajikuta nimeongea Kikongo, lakini kilicho sahihi na kinachoeleweka. Kwa hiyo yeye mwenyewe alitafuta kuniuliza, nikamwambia hapana, na kifahamu tu kidogo kutokana na kusikiliza sana nyimbo za Lingala. Kwa hiyo ilikuwa ni mechi ambayo pia na yenyewe naikumbuka kati ya mechi nilizotangaza kwa msimu uliomalizika.
Gadiel Michael hiyo ndani. Yanga kama wanacheza mabeki watatu nyuma. Imemponyoka yule, ameshinda kuizuia. Mrisho Alfani Ngassa ango anaweka ndani ya pasi ile kwa Yanga. Tala Biloko, Tala Biloko, Tala Biloko oyo ya bie azako sala lelo herite Makambo. Ukitaka kutamka kwa Kiswahili unasema ona mambo haya mazuri anayofanya leo Makambo. Anaweka mpira ule kimiani na kuitanguliza Yanga. Dakika ya 10 tu imetosha, wakimuigiliza wakimgeza namna ya kushangilia. Yanga sasa wanaongoza kwa goli moja.
Mechi nyingine naikumbuka ilikuwa ni ya Simba. Simba walikuwa wanacheza na Mwadui Dar es Salaam, uwanja wa Taifa. Goli la kwanza tu Simba wanafunga lilifungwa na Meddie Kagere. Unajua Meddie Kagere kidogo alikuwa kama amepoa, yani amepoza kwenye kufunga magoli. Alikuwa kama amekomea kwenye yale magoli 7. Sasa alipoanza kushika kasi alianzia kwenye mechi hiyo dhidi ya Mwadui.
Ndo alifunga goli lake la 8 katika msimamo wa wafungaji, na baada ya hapo kufunga goli lile mengine alionekana kuja tu mpaka akafikia 23, lakini pale sasa ndipo alipoanza kurejea na ndo goli ambalo kidogo wataalamu kidogo watundu watundu wa mitandao akalitengeneza tengeneza ile, nikisema Meddie Kagere natokea sauti nyingine asante. Bila shaka utakuwa uliliona, lakini si vibaya ukilitazama tena.
Chama weka ndani kule, Chama Kagere, Meddie Kagere MK14, goli lake la 8, anawatungua Mwadui, anawatungua Mwadui. Kipa kajitahidi kuruka we, lakini mbizi imekuwa ya sungura na mkungu wa ndizi. Karuka tena karuka, lakini ndio hivyo. Simba goli moja, wenye ubingwa wao wamerudi, na hii ndio kauli mbiu ya ligi kuu sasa, kila mtu ashinde mechi zake.
Goli lingine nalikumbuka au mechi nyingine ambayo naikumbuka katika kutangaza kwangu kwenye msimu uliomalizika, ilikuwa ni mechi ya Biashara, yes, Biashara United ya kule Mara kwenye uwanja ule wa Karume pale mjini Musoma, na goli ile la John Bocco. Kwa kweli ilikuwa ni kati ya magoli bora ambayo nimeyatangaza kwa kuyatazama ubora wa magoli. Lile kwangu lilikuwa ni goli bora sana katika magoli yote ambayo niliyatangaza, kwa maana ya namna lilivyofungwa Bocco, namna alivyoreceive mpira mara moja tu na kupiga shuti kwa mguu wa kushoto ambao si mara nyingi sana tumemzoea akifanya hivyo, na akafunga goli. Kwa hiyo ilikuwa moja ya goli zuri sana, lakini kumbuka alishatambiwa kwamba hawezi kufunga pale, hawezi kupata ushindi, lakini Bocco akafunga magoli yote mawili. Lakini hili la kwanza la kupiga kwa mguu wa kushoto kwangu mimi ilikuwa ni moja kati ya goli bora sana kwa msimu huu kulitangaza la Bocco kwenye mchezo huo kati ya Biashara dhidi ya Simba.
Cheza Mzamiru Yassin Saidi, tanguliziwa Bocco, anaingia na kwenye Bocco, anagonga mama, anaingia ndani ya nyavu. John Raphael Bocco anakitafuna kichuri. Walisema kichuri hakuna kiporo chake. John Raphael Bocco captain anakimimina kwenye kinywa chake na anakitafuna vizuri tu.
Mchezo mwingine ambao naukumbuka ambao ulikuwa na hamasa kubwa, unatangaza goli unahamasika, mtangazaji na mwenyewe unapata ile hype, ile vibe ya watu, sisi tunasema nyuki au nyenze, zile kelele kelele za mashabiki. Ilikuwa ni mchezo wa Alliance, Simba dhidi Alliance, Simba dhidi Alliance uwanja wa Taifa, goli la 5 la Simba. Kumbuka Simba alishinda goli 5-1. Sasa lile goli la 5 lile la Chama, kwa kweli alifunga goli kikubwa kwa sababu nimemweka hapo Chama ni kwa sababu kwanza si mchezaji ambaye alikuwa akizungumzwa sana kwamba ana maajabu mengi, lakini amefanya kitu ambacho watu wengi hawakukitegemea. Kuna wachezaji wanasajiliwa na watu wanategemea mambo makubwa kutoka kwao alafu hayatokei, lakini Chama alisajiliwa kawaida tu kama mchezaji tu katoka Zambia akaja na nini, lakini mara baada ya kuingia kwenye ligi kila mmoja akajua naam, kweli Chama alikuwa ni mmoja ya mchezaji mzuri. Sasa katika kuzungumza zungumza pale akazuka mambo mawili. Limoja lile alilosema kwamba waliomsajili Chama yuko sawa sawa, alofanya hiyo scouting basi anaweza kawa ni mwalimu wa maskauti. Lakini baadaye nilipata taarifa kwamba ni Bwana Magori ndo alihusika katika kumsajili. Kwa hiyo alichagua moja ya mchezaji mzuri, lakini pia ndo ikatoka ile kauli kwamba unatoka Mwanza unakuja Dar es Salaam unakutana na Simba na kung'ata unakufa. Ilikuwa ni moja kati ya mchezo ambao pia ulikuwa na hamasa hamasa kati ya ile ambayo nilitangaza kwa msimu uliomalizika.
Wawa Meddie Kagere, Clatous Chama na vitu nataka kufanyaje? Chama! Inafika mahala sasa unaanza kuwatafuta wale ambao wanafanya usajili, angalau wape zawadi. Ama kwa hakika alomleta Clatous Chama kwenye klabu ya Simba, kama ni uskauti basi yeye ndo anawafundisha maskauti. Mchezaji mmoja mzuri sana hivi. Nikajiuliza anataka kufanya nini, akaniambia subiri Kabombe ni kuonyesha anachotaka kufanya. Sio mabeki, sio kipa, ule Wanalokota kunyavu tano, watoka Mwanza kuja Dar es Salaam, nakutana na Simba na kung'ata, unakufa.
Msimu ujao utakuwa ni moja kati ya msimu mzuri, msimu bora, na unajua tena vijana tumekuwa wengi katika kutangaza mpira kwa njia ya televisheni. Ndipo ulimwengu ulipofika sasa, tofauti na miaka ya zamani watu wakiwa wakitangaza kwenye radio, lakini sasa ni kwa njia ya televisheni na tuko watangazaji wengi. Yuko pacha wangu Baraka Mpenja, yuko Hashimu Ibwe, yuko Ramadhani Ngoda, Hassan Mvula pia bado tuko naye. Wakati mwingine pia siku moja moja Nurdin anaingia katika kuhakikisha tu kwamba na yeye pia yumo, sema kwa sababu yuko kitengo tofauti, lakini siku moja moja naye Nurdin huwa anaingia naye kuweka mambo sawa, Nurdin Suleiman. Kwa hiyo ni tuko wengi watangazaji, kwa hiyo pia inakuwa ni changamoto kwa sisi watangazaji wa kabumbu kwamba unaona wenzako wanapambana, wana fight, wanatangaza magoli, mwenyewe unaona yes, kweli hili goli kalitendea haki, hata mimi ningekuwa natangaza mimi ningefanya hivyo. Kwa hiyo changamoto imekuwa kubwa kwa watangazaji, kwanza sisi wenyewe kwa wenyewe. Kwa hiyo hiyo kidogo inasababisha mtu sema una pull up your socks, unahakikisha unapambana kweli kweli katika utangazaji wako bila kuangalia mechi ni ipi, ni jumlisha timu kubwa ama timu ndogo. Kwa hiyo ni msimu ujao bila shaka utakuwa ni moja kati ya misimu ambayo kutakuwa na upinzani mkubwa sana kwa watangazaji sisi wenyewe kwa wenyewe. Ngoda atataka afunikwe na Kabombe, Kabombe atataka kufunikwa na Mpenja, Mpenja hatataka mtu yote ampite pale alipo. Kwa hiyo hicho kitu kinakuwa kinaongeza ubora wa watangazaji na watu kuendelea kujiimarisha mchezo mmoja baada ya mwingine. Kwa hiyo itakuwa ni msimu mzuri sana huo unaokuja, lakini kwa msimu uliopita hizi mechi tano kidogo kwangu mimi ndo zilikuwa the best of Kabombe.